Sasa tumsikilize Moses William kwa upande wa Pamba Jiji. Huyu hapa afisa habari wa Pamba Football Club.
Kimsingi maandalizi yanaendelea vizuri. Tunafahamu tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Young Africans, miongoni mwa timu kubwa, miongoni mwa timu bora. So far wanaendelea kufanya vizuri kwa level yao. Tumeanza msimu vibaya, lakini haimaanishi tuna timu mbaya. Matokeo hayajawa mazuri kwa upande wetu, lakini tunaamini kupitia michezo ambayo imepita, technical staff kuna kitu ambacho wamekiona, naamini watakirekebisha kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Yes, ni mchezo mgumu, ni mechi nzito, ni mechi kubwa, lakini hizi ni aina ya mechi ambazo ukiwa timu kubwa pia unatakiwa kuonesha watu namna ipi unaweza ukapingana nao. Kwa hiyo tunaenda kwa tahadhari kubwa, lakini tunaamini ni mechi ambayo tunaenda kufanya vizuri. Watu wengi inawezekana wakawa wamekata tamaa, wameanza kuzungumza vibaya kuhusiana na sisi, lakini tunawakumbusha hii bado ni Pamba Jiji. Hakuna mtu ambaye anaweza akatuzungumzia sisi kuliko sisi ambao tunaweza tukasema. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi ngumu, na Alhamis tunaenda kutoa mechi pale Chamazi dhidi ya Young Africans.
Tayari tumesikia upande wa Pamba Football Club na tumesikia upande wa Young Africans, wote wakitamba kila mmoja kwa nafasi yake, lakini bado tunafahamu kuna quality za wachezaji ambao wataamua mchezo huu. Kuna panda shuka ya timu zote mbili, kuna namna ambavyo kila timu imekuwa ikipata matokeo na msimamo pia upo hapa kama ambavyo nasoma, Young Africans wakiwa nafasi ya 4 kwenye ligi kuu wakiwa wamecheza mechi 3 wakiwa na alama 9, wakati Pamba Football Club ama Pamba Jiji wakiwa nafasi ya 14 wakiwa na michezo 6 waliocheza na alama 4.
Nafasi ya 14 huko.
Tofauti ya alama 6, alama 5 pengine na pengine michezo mitatu tofauti hiyo. Unaweza kupima mchezo huu kwa nafasi gani?
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu ugumu wa mchezo wa Yanga na Pamba unakuja kwa matokeo ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni kwa timu zote. Umewazungumza Pamba hapo kwenye mechi 6 walizocheza mpaka sasa wana pointi 4. Tafsiri yake ni kwamba ni sawa na timu hiyo imeshinda mechi moja, imetoa sare mchezo mmoja, ndio inapata alama 4 katika mechi 6. Tafsiri yake ni kwamba mechi 4 Pamba amepoteza, alafu ndo kashinda mechi moja, ka draw moja. Ndio tafsiri ya alama 6, ya alama 4. Lakini sasa kwenda kwenye uhalisia, kwenye mechi 6 kuna pointi ngapi? Kama timu ikishinda mechi zote 6 kuna pointi 18. So point 18 ukiminus, ukichukua 18 ukitoa pointi 4 ambazo wamepata Pamba mpaka sasa kwenye ligi, manake kuna pointi 14 Pamba wamepoteza mpaka sasa kwenye mechi 6 tu. Kwa hiyo hali yao sio nzuri. Nenda kwenye magoli ya kufunga na kufungwa. Pamba kafunga goli 2 mpaka sasa hivi kwenye mechi 6 na ameruhusu goli 5. Kwenye hali ya kawaida ukienda kwenye kufanya hesabu pia za kutafuta uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, kama wao wamefunga goli 2 wameruhusu goli 5, tafsiri yake ni kwamba Pamba ana negative 3. Yaani Pamba anadaiwa goli 3, ambayo ukienda kwenye mahesabu ya mechi 6 walizocheza, kama wamepoteza magoli 3, manake kila mchezo mmoja Pamba angalau ana uwezekano wa kufungwa goli 1. Kwa sababu kama amefungwa goli 5 kwenye mechi 6 alizocheza, manake yeye ana uwiano angalau wa kila mechi asilimia 0.8 mpaka 9, sawa tu na asilimia 1, kwamba lazima atafungwa goli 1. Kwa hiyo kwangu mimi Pamba wastani wao sio mzuri kuanzia kwenye point walizovuna mpaka sasa kwenye mechi 6 walizocheza, lakini kwenye idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa pia hawana namba nzuri. Timu imefunga goli 2, imeruhusu goli 5, maana yake safu ya ulinzi inaruhusu sana kuliko safu ya ushambuliaji. Lakini twende kwenye uhalisia, mpira wa defense, kudefend kunaanzia mbele. Mpira wa sasa wanaowajibika na kuzuia sio mabeki peke yao, ni pamoja na washambuliaji na viungo. Kwa hivyo kwenye kuizungumza Pamba ina namba mbaya za kuruhusu magoli mengi kwenye ligi mpaka sasa walivyocheza kwenye mechi 6 wameruhusu goli 5, maana yake timu nzima kwenye kuzuia hawako kwenye wakati mzuri, kwenye kufunga hawako kwenye wakati mzuri, kwa sababu wamefunga goli 2 kwenye mechi 6. Tafsiri yake Pamba kila baada ya mechi 3 alikuwa anafunga goli 1, ndio wastani unavyotupa hizo hesabu. Kwa hiyo kwenye hali ya kawaida Pamba hali yao sio mzuri, na wao wenyewe ukimsikiliza hata Moses William msemaji wao, afisa habari wao, ameadmit hilo jambo kwamba Pamba hawako kwenye kiwango bora.
Twende kwenye upande wa Young Africans. Young Africans kwenye mechi tatu walizocheza mpaka sasa, Yanga wameshinda mechi zote tatu, wana pointi 9 na mechi thamani ya mechi tatu kwenye ligi ni pointi 9. Kwa hiyo kwenye swala la pointi, Young Africans wamechukua pointi zote 9 kwenye mechi zao tatu walizocheza. Lakini kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, Yanga mpaka sasa ni miongoni mwa timu ambazo hazijaruhusu goli. So hapo lazima wape credit timu ya Yanga kwenye kuzuia, wako na wakati mzuri, though ziko nyakati ngumu ambazo wamepitia tangu ligi imeanza. Kuna baadhi ya attempts ambazo zilikuwa so close kwa goli lakini hazikuwa goli. Mechi dhidi ya Ken Gold, mechi juzi dhidi ya vijana wa KMC ilipigwa free kick moja na Jean Nzeimana, Djigui Diarra akafanya save. Liko shoot alipiga Lanso, Djigui Diarra akasave. Kwa hiyo ziko nyakati ambazo kweli Young Africans walihitajika kufanya kazi ya ziada ili kuendelea kuwa na clean sheet, lakini Young Africans kwenye magoli ya kufungwa hawajaruhusu goli hata moja. Magoli ya kufunga, Yanga wamefunga goli 4 kwenye mechi tatu, which means Yanga kila mechi ana uhakika angalau wa kufunga goli moja. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hali ya kawaida Young Africans uwiano wao wa magoli ya kufunga ukilinganisha na mechi walizocheza, kwenye mechi tatu wamefunga goli 4, maana yake kila mechi moja wana uhakika wa kupata goli moja. Kwa hiyo ukiangalia wao Yanga angalau wana ahueni sana tu ukilinganisha na Pamba, kwa sababu Yanga kwenye mechi tatu zenye pointi 9 akachukua zote pointi 9, kwenye mechi tatu kafunga goli 4, maana yake kwa kila mechi Yanga amefunga goli moja. Na ukiangalia mechi zake tatu, mechi ya Ken Gold kafunga goli moja, mechi dhidi ya KMC kafunga goli moja, mechi dhidi ya Kagera Sugar ndo alishinda goli 2. Kwa hiyo Young Africans wao swala haliko kwenye point, swala liko kwenye magoli ya kufunga. Magoli ya kufungwa no problem, timu haijaruhusu. Kwa hiyo Young Africans nikiangalia situation waliokuwa nayo sasa hivi wana hali nzuri kwa sababu timu haijapoteza na haijaruhusu goli, lakini kwenye idadi ya magoli ya kufunga ndio bado kuna ugumu mpaka sasa kwenye ligi. Yanga imeshinda katika mechi zake tatu, mechi iliyoshinda goli nyingi ni mechi moja, tulishinda goli 2, mechi yao ya kwanza ya ligi dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo mimi kwenye mzani nawaona Yanga bado wanabaki kuwa ni timu yenye nafasi kubwa ya kupata alama siku ya Alhamisi mbele ya Pamba kuliko Pamba, kwa sababu mizani inasoma Yanga kwenye mechi zake tatu zote alizocheza kashinda zote, Pamba kwenye mechi zake sita alizocheza kapata alama 4, sawa na kushinda mechi moja na kutoa sare mechi moja na kupoteza mechi 4. Kwa hiyo ukiangalia uwiano tu wa alama, Young Africans wako kwenye nafasi nzuri. Sasa ulizungumzia pia swala la quality ya wachezaji. Still Young Africans ana wachezaji wenye thamani kubwa na wenye viwango vikubwa wengi kuliko ilivyo Pamba. Yanga leo hii ana wachezaji ambao uwezo wa mchezaji mmoja mmoja una uwezo wa kuamua mechi. Nenda kwenye technical staff, Young Africans wanaye kocha ambaye anashikilia rekodi ya kuwa kocha bora wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unlike kwa Pamba ambao kocha wao hana rekodi nzuri, msimu uliopita amefundisha Tabora, haikuwa na mwenendo mzuri. Kwa hiyo Young Africans wana sababu nyingi ambazo zinawafanya waonekane wana kila sababu ya kuifunga Pamba Jiji.
Choni, kuna eneo lolote ambalo pengine Pamba wanaweza kuwa bora zaidi ya Young Africans?
Yeah, eneo lipo ambalo Pamba wanaweza zaidi dhidi ya Young Africans, na obviously ni eneo la ulinzi ambapo wanaweza wakawa bora na wanakuwa bora wao kwenye eneo la ulinzi dhidi ya Young Africans kwenye nafasi ya ushambuliaji. Why? Ni takwimu tu ambazo zinazungumza za msimu huu. Toka msimu umeanza, Young Africans hawajawa na wakati mzuri wanapokuwa eneo la mwisho, hasa wanapocheza na timu za aina hii, timu ambazo zinafahamu ya kwamba tunacheza dhidi ya Young Africans ambaye ni top top quality team, hatuwezi tukasema tutakwenda kupishana nayo. Kwa hiyo inabidi tubaki kwenye eneo letu la ulinzi. Kwa hiyo wanatengeneza numerical advantage, wanabaki kwenye low block, wanakuwa na idadi kubwa ya walinzi ukilinganisha na eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. At the end of the day, Young Africans wanakuwa na changamoto kuweza kuvunja mstari wa mwisho wa ulinzi na kuweza kutengeneza nafasi ya moja kwa moja ya kufunga, hasa kuweza kuweka mpira kambani. Wamekuwa wakifika eneo la mwisho wanakuwa wana clear chances. Hata mchezo uliopita unaona hii hapa chance mtu anaweza kufunga, lakini kuna namna kunakosekana utulivu, kunakuwa na papara, mipira inakuwa blocked mingi, mingine inakwenda nje ya lango kwa sababu ya namna ambavyo team zinakuwa committed kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Pamba wamekuwa wakicheza kwa michezo ya mwanzo mwanzo, walikuwa wameondoka na suluhu ya bila kufungana, wanakuja kuruhusu mabao mawili kutoka kwa Mashujaa, ambapo ndo ilikuwa kidogo wameruhusu mabao mengi, lakini pia waliruhusu kuna mchezo wamefungwa 1-0. Kwa hiyo wanaendelea kuongeza idadi ya mabao, na hivi karibuni wamekuwa wakijaribu kufunguka baada ya mwalimu kuona Pamba wanacheza vizuri kwenye eneo la ulinzi, lakini hawafanikiwi kwenda kushambulia kufunga, wakaamua kufunguka. Mchezo dhidi ya Mashujaa walifunguka, yes, wakafunga mabao mawili, lakini na wao wakaconcede mabao mawili. Kwa hiyo ni timu ambayo ikiamua, ukiangalia quality walionayo, hawawezi wakasema wacheze fluid kwamba kila eneo waweze kurotate au kila eneo kuwe kuna mchezaji, kuweka uwiano sawa wa eneo la ulinzi. Let's say waamue kucheza 4-4-2 kwamba muda wote utaona wanakaba either na wachezaji wanne au kuna nyakati ambazo wana mpira waache wachezaji watatu waende kushambulia, waongeze idadi, kujaribu kuoverload eneo fulani. Kwa bahati mbaya Pamba hawana ubora wa kuweza kuamua kuoverload maeneo fulani ya kiwanja. Sasa wanapoamua kufanya hivyo, wanajikuta yes, nafasi ya kufunga wanakuwa nayo, lakini wana concede. Kwa hiyo watakapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans hawawezi wakaamua kwamba let's twende na wachezaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji, wataamua kustick kwenye eneo lao la ulinzi. Kwenye kufanya hivyo watashambuliwa zaidi. Kwa hiyo wanaweza wakawa bora, lakini je, wataweza kuenjua? Na wanacheza dhidi ya Young Africans ambayo kila siku mwalimu anajaribu kutrain, kujaribu kutafuta njia ni why hawawezi kufunga. Nafahamu ya kwamba wana top quality players, yani inaweza ikawa tu ni upepo, hii ni form tu inapita kwamba hawako vizuri, lakini wale ile combination yao wanapenda kucheza combination plays, ikikubali wakaclick kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, unaweza ukajikuta unaamua kucheza kwenye low block, watu wanakuja tofauti, wanakulazimisha na wanakufunga kwa sababu ya quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yani isije tu ikatokea ikapumbwazwa na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni. Wana top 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 quality players ambao wanaweza wakaamua anytime matokeo. Kwa hiyo still tunatumia tu matokeo ambayo amekuwa akiyapata hivi karibuni na kuwapa advantage kwamba eneo la ulinzi linaweza likawa bora, goalkeeper akafanya kitu au mabeki, lakini at the end of the day still lazima uheshimu quality ya Young Africans na wanaweza wakakuumiza muda wowote.
Sawa sawa, asilimia mnazowapa Pamba za ushindi katika mchezo huu?
30 mimi, Yanga 70.
Oh. Pamba asilimia it's quite easy. Kama dakika kama I say
Umeshindwa?
I'm speechless hapa.
Au unataka kuwapinga?
It's too early to judge.
Unaweza ukaona chochote kinaweza kikatokea.
Labda nisubiri kusikia mpaka siku moja kabla mchezo, pengine kuna wachezaji watakosekana, labda Young Africans.
Wa Pamba.
No, Young Africans Pamba pia kama kuna wachezaji watakosekana.
Kuna namna Pamba inakuimpress.
No, lakini nafikiri changamoto ambayo iko hata Yanga mpaka sasa hivi, kumekuwa na on and off kwa baadhi ya wachezaji. Umeona mechi iliyopita dhidi ya KMC, Pacome hakuwa sehemu ya mchezo kabisa, kumpisha Baleke aingie kwenye kikosi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nafikiri siku moja kabla mchezo ukivipata vinaweza vikakupa details zaidi, lakini so far Pamba ni underdog kwa Yanga, hiyo it's obvious.
Sawa sawa. Pengine kesho tutakuja kuzungumza hapa Pamba na sherehe walizozifanya mwanzoni mwa msimu na vitu vingine vyote vinaweza kuendelea kuwapa nini katika mwendelezo wa ligi kuu na nini ambacho wakizingatia, kwa sababu mechi 30 pengine ni nyingi na pengine ni chache kwa duru ya pili ya ligi kuu msimu huu 2024-25.